Clothes.
Land ownership in Taita Taveta County received a major boost after residents opened up to embracing alternative justice system in solving some of the cases revolving around historical land injustices. According to Kelly Aduo, a human rights activist from Muhuri, some of the historical land injustices are politically influenced, where leaders have been misleading the community against those who own large chunk of land, rendering community members as squatters. He also challenged county government to establish Ardhi Fund, which will be utilized by lands to settle the public in areas of dispute.
Ni kwamba whether sisi tuna malalamishi kuhusiana na ardhi walizonazo ama hatuna, kwa sasa zile ardhi kwao ni ardhi za kihalali, na kama kuna njia rahisi zaidi ya kuweza kusuluhisha hiyo matatizo, unajua mwanasiasa akizungumza hata peana habari za ukweli, atasema labda twende kotini tupige kelele ambazo hazistahili. Sidhani kama hayo mambo yanaweza kusuluhisha tatizo letu la ardhi. Njia pekee ya kuweza kupata ardhi ni zile ardhi ambazo wale watu walikuwa wamepewa wakati huo na serikali ambazo zilitangulia ziweze kuwa repossessed kwa njia ya kununua.
Nashukuru katiba ya Kenya hii imetufanya sisi wananchi tukapata nguvu, neither ni wananchi neither ni any committee yenye tunaweza have a dialogue conversation one on one to discuss instead ya kupigana na mapanga, instead ya kupigana kwenda kutiana sijui jela. Siku hizi hatuna hiyo, na tunashukuru tulikaa kama jamii tukaona ni mpaka lini tutazidi kugombana.
And very well, that's